Official OG Munix. Leo kwenye Munixpic Podcast tupo na guest wanamuita Fumau, mkali wa mashairi. Alo, huyu mwamba bana ni mtu ambaye ana picha kali sana, nikasema nifanye naye interview. Oya Fumau, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, vipi?
Uko poa?
Mimi niko poa, naona nimewaka hapa.
Ya, umependeza nini yani?
Kama unavyoona nimetisha.
Uko safi. Bana, mashabiki wa Munix na wanaopenda picha ulimwenguni wanatamani kujua vingi kutoka kwako. Kikubwa sana natamani kujua unapenda picha au tu ni vile ni star lazima upige picha kali au ilipo tu damuni toka enzi hizo?
Mimi ipo damuni tangu enzi hizo. Kwanza mimi nilikuwa napenda picha bana, na napenda mpaka sasa hivi, na ndio maana nimekuja kwako wewe kupiga picha mimi. Kwanza ni kilichonitoa Kigamboni kuja huku. Kwanza ni kitu gani? Picha. Mimi napenda picha. Yaani unajua picha ni kumbukumbu nzuri, unapokaa unajiangalia, una enjoy, unapost. Yaani furaha kama hiyo. Kwa hiyo mimi napenda picha. Sio tu napenda picha. Picha nzuri yenye quality kama unazozitoa wewe. Kwa hiyo nafurahia mimi kiufupi.
Fumau, sasa hivi upo chuo au wewe upo level gani kwenye education au unapiga mchongo gani?
Mimi nasoma, nipo chuo Mwalimu Nyerere Kigamboni, lakini pia nafanya kazi zangu za mashairi kwa Yanga pale Dar es Salaam Young Africans. Kwa kwangu ni furaha kabisa.
Ehe, sasa unajua kwenye stage ya ukuaji enzi za form 3 ile, form 4 ile, wadau wale wadau wa location wale, ile stage vipi kwako ilikuwaje kwaje yani?
Oe, umenikumbusha. Oh, alikuwa anapenda picha, afu picha zangu mwenyewe.
Wazee wa lokali.
Oh, location hapo na nguo kibao kwenye begi nini? Kwa sababu ile raha ile uko unapiga picha, lengo tu weke Facebook ikikaa tu pale.
Ehe.
Yaani, oh, nimekimbiza ya kwangu, nimekimbiza yake.
Mwendo wa like. Kwa hiyo kwa kwenye ligi zile.
Ya, mimi mwenyewe niko kwenye ligi. Mimi mpaka huwezi amini. Niligombana na rafiki yangu mmoja anaitwa Hussein Ngea. Kisa picha.
Kisa tu picha.
Kisa picha na like za Facebook. Lakini mimi niliona tu kipindi cha mpito na maisha ya utoto. Lakini nilikuwa miongoni mwa watu ambao napenda picha na mpaka sasa hivi napenda.
Of course. Sasa unajua sasa hivi teknolojia imekuwa sana, zimeingia simu kali kama unavyoona macho matatu hizi.
Yeah.
Ehe, wewe unaonaje yani imekubadilisha labda sasa hivi unatamani unapiga picha za simu au bado kuna umuhimu wa zile picha zetu za location zile picha fulani hivi?
Picha zile zina kusevu maeneo ambayo labda upo tight unaweza ukapiga, lakini kama unataka picha nzuri za quality ndio unatafuta kama kina Munix bwana, njoo huu twende sehemu fulani tukawa picha nzuri. Unajua tukubaliane tu ubora tofauti, iPhone itakupiga picha na kamera itakupiga picha, vitu difa kabisa.
Eh bwana, kama ulivyomsikia Fumau hapo, yeye mwenyewe anakwambia picha ni muhimu sana kwake. Anatamani kujua nawe mpenzi mtazamaji, kwa upande wako unapenda picha kwa sababu unapenda au kwa matukio? Unajua kuna watu wanafanya picha kwa matukio bana, hii ni harusi, hapa lazima awepo kameramani, hii labda ni birthday. Lakini kuna wale oh bro, mimi nataka tu ni change DP. Yaani yeye anataka change DP tu. Vipi ushaipata mtoto mkali kisa picha kali?
Mimi sure.
Sure. How many times?
Mwisho nimeposti picha juzi tu hapo. Mwisho nimeposti picha juzi. Nimeona comment. Da. Yaani nje ya sanaa yako unatupia sana like like. Napenda sana. More than two. So nafurahi.
Of course.
Comment zipo nyingi Instagram unawaka sana.
Yeah.
Oh, mimi na enjoy na mimi nazidi kupata kitu. Nikisema hapa nikitoka tu kwa Munix hapa naenda kuwaka tena.
Unyama sana. Kama mlivyomsikia Fumau bana, jamaa ametisha sana. Na hii ni podcast ambayo ipo live kila siku YouTube, kwa hiyo usisahau kufuatilia. Shukrani sana Fumau kwa kuwapa shout out wanangu wa Munixpic Podcast.
Pamoja sana siku mingi. Sina baya. Oya, pause.
Tupate picha moja basi. Bila kumsahau kameramani wangu hapo anaitwa Abelito.
Kali mnyama anaitwa Abelito, nani asiyemjua?
Mnyama sana huyo, huyo anakuweka live huyo.
Kazi zake si za kitoto, vizuri anazijua. Abelito, Abelito, Abelito ni mnyama, sio mnyama simba.